Bwana yuko humu ndani Mathew Chale, karibu sana ndani ya Fresh Gala.
Asante sana mkuu.
Wimbo mkali sana.
Amina, amina.
Wimbo ulitangulia kabla ya wewe kufika.
Amina, amina, amina.
Naam. Niambie kwanza comment, mapokezi kwenye simu yako, watu wanakuambia nini baada ya kuachia wimbo kwenye vyombo mbalimbali vya habari?
Amina, kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu mimi pia sikutarajia kama nitapata mapokezi makubwa kiasi hicho.
Okay.
Kwa hiyo kabisa.
Yaani wakati una rekodi, wakati unafanya, uko una picha kwamba bana ikitoka hii.
Asia mimi kwangu ilikuwa normal sana kwa sababu kibaya zaidi, yani nilikuwa nimepitia mapito mengi, nilikuwa siwezi kurekodi.
Okay.
Nikipanga appointment za kurekodi usiku naota joka linaambia huwezi kurekodi.
Okay. Oh yes.
Basi nilifika studio ninaumwa sana na maana kuna project nyingi sasa zilishia njiani.
Du.
Of course ikani affect psychology mpaka kuna wakati nikaacha music kabisa.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Nini kilikuwa kinakusumbua kabla ya kuingia studio na kilichokuwa kinakwamisha katika swala la kiafya?
Tumbo hasa.
Tumbo.
Tumbo lilikuwa nauma. Kwa hiyo sasa ile sauti usiku ikija kwamba hutaweza, kinachotokea kwanza nakataa, lakini nikija bado inanishinda.
Ndio. Okay.
Sauti inakuwa ndogo. Brother, hata nikiongea kwenye simu unanisikia kwa mbali.
Ilikuwa itoki kama hivi unavyoongea?
Alafu hapana haitoki. Kwa hiyo utatiaje vocal? Alafu masikio yanauma, usikii. Hata zile longing huwezi kusikia.
Ah, hiyo ni hatari sana ise.
So ikani affect nikaacha music japo kuna yeye. Kwa hiyo hata siku ninaenda kurekodi nilikuwa baada sasa kuwa nimemtafuta Mungu sana, nikaanza kutapika damu kama miaka 3 nilikuwa natapika damu sana kwa wingi na acid pia yeye.
Ndio. Miaka 3 unatapika damu. Du.
So baadaye baada ya kuwa naomba sana Mungu niliona siku nimeota naua majoka usingizini. So ile ilinipa ujasiri kwamba itakuwa hawa ndio watakuwa wakinisumbua, so naenda kurekodi. Kwa hiyo nilipopanga appointment ya kwenda kurekodi, hata kweli usiku sikuota ile ndoto na nikafika studio nikafanikisha.
Oh yes. Oh yes.
Alafu cha ajabu sasa mimi mwenyewe ni take easy, lakini mwenzangu Maniota anajua music.
Okay. Oh yes.
Ananiambia wewe, nyimbo ni kubwa sana. Yaani nyimbo ni kubwa. So mimi nikawa nashangaa kwa nini ananiambia nyimbo kubwa. Yeah.
Okay, sawa. Of course ni kipindi kigumu umekipitia. Miaka 3 ni mingi ukiwa unaumwa tu kile kile kitu ni mingi sana.
Amina. Amina.
Ilikuwaje yani ulipopokea uponyaji pale pale ulichukua hatua kwenda studio au ulijipa muda kidogo?
Amina. No, kwanza mimi uponyaji wangu ulienda hatua kwa hatua, taratibu.
Taratibu taratibu.
Kwa hiyo muda nienda studio ni muda ambao nimeona hiyo stage naua majoka, lakini nilikuwa bado ninatapika hizo damu.
Okay. Okay.
Natapika damu na ndio maana jamaa muda mrefu, yani baadaye mpaka tukawa marafiki tu.
Okay.
Lakini kila siku ninasema huyu jamaa ni lazima mikono yake iweze
Ndio. Hata kabla hujarekodi ulikuwa na picha ya Manu Water.
kabisa.
Okay.
Yeah, na bahati nzuri pia akanisurprise mimi baada ya kufanya, wapiga vyombo wamepiga kila kitu, hakuniambia kama ikafanya vocal pia.
Ndio.
Siku
Hii sauti ulioingiza ulikuwa yani hujaelewa kabisa.
kabisa.
Du, ase.
Tunaenda studio kufanya, tunaenda kushoot siku kwa sababu ilikuwa ni wimbo wa live, tunakusanya vyombo na nini, tuelekee location, naambia hebu sikiliza kwanza. Naona jamaa akafanya jambo moja kubwa sana of course.
Du.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni surprise kubwa sana.
Okay.
Yeah, kabisa.
Ulimfikiaje? Manake Manu Water ni producer mkubwa sana wa miaka mingi, amefanya kazi na wasanii wakubwa sana. Ulipataje ujasiri wa kumfikia Manu Water na ilikuwaje moment?
No, mimi kwanza kwa bahati, yani sijui nisemeje, hata kabla sijaokoka na kabla sijaanza kuimba, kumwimbia Mungu, nilikuwa nimeanza kufanya Bongo Flava.
Yep. Oh yes.
So nilikuwa na nyimbo nilikuwa naita ni special ya kurap.
Okay.
Basi nikirap ile nyimbo, wale watu nilikuwa nafanya nao mazoezi walikuwa wanakasirika sana. Kwa sababu kwenye special nilikuwa naongelea mimi na rekodi na producers special, sijui naenda kwenye TV special, radio special, nini special.
Oh yeah.
So lakini kumbe ilikuwa ni maono.
Oh yes.
Kwa hiyo hiyo mimi kwangu ilikuwa hivyo, nilikuwa natafuta watu special kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi haikuwa shida kumtafuta yeye. Amina.
Okay, sawa. Ulijaribu kumuuliza kwa nini uliamua kuingiza sauti?
Ya, nilimuuliza, ananiambia alibarikiwa nayo tu ile nyimbo.
Alisemaje?
Anasema kila akisikiliza ilikuwa inambariki. Alafu aliona kuna kitu anahisi pale mwanzo kina miss of course, kwa sababu amefanya kama ananiintroduce mimi. Kwa hiyo akaona bora kama yeye afanye kitu fulani of course.
Oh yes.
Lakini pia cha ajabu akawa amefiti sana.
Okay.
Na mengineo pia mwenyewe kwa sababu sasa hivi yuko tayari pia kuongelea, nadhani mengine atakuja kuongelea mwenyewe.
Ataongea mwenyewe. Okay, sawa.
Amin.
Tutamtafuta Manu Water.
Amin.
Okay, kwa ambao wanasikia tu Manu Water kaingiza sauti na nini, ngoja tuwape hiyo wasikie. Akiwa amemshirikisha Manu Water, wimbo unaitwa Jehova, uko YouTube pale unaweza kwenda kutazama na ukabarikiwa. Mwimbaji ambaye ana ushuhuda mkubwa, ameteseka kwa kuumwa ugonjwa wa tumbo kwa takribani miaka 3, anatapika damu, lakini Mungu akatenda jambo na leo anamtukuza Mungu. Hongera sana sasa.
Amen, amen.
Wow, ni hii Jehova au kuna kazi nyingine tayari msharekodi ziko zimetulia?
Of course.
Tunasubiri tu kwanza kutoka na nini na nini.
Kabisa, changamoto ilitokea kidogo, muda sijapata kibali cha uimbaji, nilikuwa na kibali cha uchumi. Kwa hiyo muda nimefungulia kibali cha uimbaji, uchumi kidogo kwa umedrop.
Kibali cha uchumi.
So kabisa.
Au kuna kibali cha uchumi hapa ndani?
Kabisa, Mungu unajua bwana.
Ha?
So sasa Hakijakuja kukaa pamoja. Yaani wakati huo blaza na nasema vyote vingeambatana, sijui ingekuwaje.
Yeah, man. No.
Wakati mwingine unanipigia simu unanipa favor kwamba bwana hebu njoo kwenye interview bwana.
Yeah.
Lakini nawaza nafikaje kwenye interview, nafikaje kwenye interview? Unaona bwana?
Okay.
Yeah.
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Umefika, tunamwaibisha shetani.
Yeah. Kabisa.
God is good, God is good, ladies and gentlemen. Hivi unaweza kuabudu?
Kabisa.
Kwani kuna tofauti gani kati ya kusifu na kuabudu?
Tofauti. Tofauti iliyopo. Kwanza watu wengi wanaamini kwamba tofauti ni nyimbo za slow labda na high, lakini kumbe hiyo sio tofauti.
Sio tofauti.
Yeah, ila
Okay. Kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu tofauti yake nini?
tofauti yake. Kusifu ni wewe unaenda kushuhudia kama hivyo ambavyo mimi nashuhudia hapa, nakuja kusifu matendo makuu ambayo Mungu alichonitendea.
Okay. Hapo yani unamsifia Mungu alichokufanyia wewe ndo kusifu.
Lakini kuabudu ni mimi mwenyewe na Mungu wangu.
Kuabudu, Unazungumza na Mungu wako. Basi imeisha hiyo. Hiyo ndo halisi kabisa.
Kabisa kabisa.
Chana na habari za kuimba kwa haraka na kwa polepole.
Tara, amina amina.
Hiyo ipotezee.
Amina.
Jumanne hii tuko na ngome ya Yesu.
Amina amina.
Wanasimama na sisi imara jamani.
Amina.
Asante sana Senior Elisaria Pallangyo popote ulipo, nimekukumbuka tu hapa kichwani. Unajua kuna wakati mtu tunamkumbuka, afu mimi kinachokuja naongea tu. Asante sana Senior Elisaria Pallangyo popote ulipo. Shout out nyingi sana pia kwa ngome ya Yesu Kristo na timu yote ya pale ngomeni. Nimewamisi sana. Baadaye nitakuwa hapo mjengoni. Vizuri sana. Okay, sawa. Mwanzo tulizungumza kitu kwamba katika yale Mungu amekutendea. Okay.
Lakini pia Mungu ni wa ajabu sana. Alinisubiri kidogo imani yangu ikue katika jaribu la kiasi hicho lije.
Oh yes. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi niliwaza wakati mwingine nabaki duniani kwa sababu gani? Kwa nini siondoke?
Ulikuwa unafikiria kufa.
Kabisa.
Du.
Lakini bahati nzuri wakati huo ulifikia wakati ambao nilikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu akanijibu direct, akaniletea labda mafunuo, masomo ambayo alikuwa ananijenga kabisa.
Oh yes. Oh yes. Sawa. Na hiki kipindi wakati unaumwa ulikuwa unaishi mwenyewe?
No, nilikuwa na wife.
Ulikuwa na wife. Wife alikuwa na ukimwangalia, sijui kama una kumbukumbu gani, lakini najua utakumbuka. Alikuwa kwenye situation gani na alikuwa na msaada gani kwako katika hiki kipindi?
Basi ngoja ngoja leo nadhani itakuwa ni Classic ndo ambao wanapaswa kuelezea kilichotokea.
Endelea kuplay hizo video. Exclusive. Yes. Hem, check ya mambo.
Umeona?
Oh.
Na mwisho wake chini damu huwa zinakuwa nyingi kiasi hicho.
Hey. Ai, hatari sana.
So wife kwa kweli kidogo changamoto ilitokea, na isivyokuwa bahati hata sasa ninavyozungumza siko naye.
Ani aliondoka kwa kipindi kile kile ama baada ya kupona?
Aliondoka bado sijapona kabisa.
Ulikuwa bado uko kwenye hali ya kuumwa. Yaani kwamba alishindwa kuvumilia au wewe kuna kitu ulimkwaza? Maanake unaweza kuwa labda na wewe kuna mambo yako hata kama unaumwa.
Amina, amina, amina.
Ehe.
Yani kwa sababu pia Mungu anaruhusu haya ili pia watu wengine wapate kujifunza, wapate kumjua Mungu anatendaje kazi, shetani pia anakuwaje kazini.
Ya kabisa. Ndio. Ndio. Oh yes.
So kikubwa ambacho naweza nikasema, kwanza muda ninaumwa, nishangaza alikuwa ni jasiri kuliko hata watu baki. Hicho kidogo mimi kilinipa wakati mgumu.
Ndio.
So kawa vita vitu vingi, lakini pia nikiomba sana, nikifunga sana, maana nilikuwa naenda napiga zile tatu kavu kavu zile, nikipumzika siku moja huwa alikuwa hapendi. So hii ilinipa wakati mgumu. Kuna wakati sasa nikabidi nianze kuomba juu yake.
Okay.
Kwa hiyo katika kuomba, of course, ipo siku Mungu aliniambia tu fungua macho, of course nikaona kidogo mwenzangu yuko kwenye ulimwengu mwingine kidogo. Ya so na baadaye Mungu pia akanipa maelekezo, basi ikabidi baadaye nimwambie ashift kidogo ili niweze kubaki salama. Kwa hiyo kifupi tu mwenzangu kidogo alikuwa kwenye ufalme wa giza, mimi nilikuwa kwenye ufalme wa nuru.
Okay, sawa. Na mmebahatika kuwa na watoto wawili.
Amina. Wawili.
Watoto wako kwa mama au kwako?
Mmoja ninaye mimi wa kiume ambaye nimeanza kukaa naye akiwa ana miaka 4.